Wow, ona hawataki kula. Nimewekea chakula saizi hapa, ona wamesambaa chupa kizima, hawataki kula. Wengine ndo kwanza wamelala kwenye mabeseni. Hawa jamaa sijui shida yao nini? Maji mbona hayapo, hawajamaliza. Kuleni haraka, kunyweni maji mkuu haraka, mimi nataka hela. Nyie kunyweni maji haraka, mimi nataka hela. Nakwambia huu msimu wa graduation sasa la saba, form 4, basi we. Hey, watu wana haha. Ndio msimu wa kutengeneza pesa huu. Unaona hivi unavyoona saizi hawanywi dawa yoyote ile saizi. Hawanywi dawa yoyote, wanakunywa tu maji na vitamin basi. Kwa sababu karibu wanaenda kuanza kuliwa na watu, kwa hiyo siwapi tena dawa. Ninawapa maji tu ya vitamini basi ili waendelee kula vizuri na mwisho wa siku waweze kugain up na mwili uwe mzuri, nyama iwe nzuri ya kutosha, nyama iwe tamu, nyama isiyonuka madawa. Ndio maana mimi huwa naacha kuwapa dawa mapema sana. Sasa hivi hakuna dawa wanapata. Sasa hivi ni kujirusha tu na misosi na maji, misosi na maji, misosi na maji. Nimewekea chakula cha jioni saa hizi. Unaona wanavyoringa, ndio kwanza wamekaa tu kwenye chakula, umeona? Wengine ndio kwanza wamelala huko, hawana hata time. Hawa jamaa hautawaweza. Hautawaweza. Tutaonana kesho asubuhi. Chumba chao kimeanza kuchafuka lakini bado hakina unyevu. Ni kwamba tu pumba imebadilika, imekuwa na rangi rangi nyeusi, imetoka kwenye njano. Lakini baada ya hapa mambo super. Kuna mtu ameniuliza moto unawawekea kwa muda gani? Moto kama kwako kuna mazingira mazuri unawawekea tu siku 3 4, joto namaanisha. Lakini kama kwako kuna baridi kama huku kwetu, unawapeleka at least mpaka wiki 2. Kwa sababu usipofanya hivyo watakuwa wanalaliana na kuku watakuwa wanakufa. Kwa hiyo kama unaona kuna joto unawekea siku 3 4 basi. Ukitaka sana mpaka labda siku 5 umemaliza. Lakini kama kuna baridi kama huku kwetu, basi unawawekea at least wiki 2 hivi. Mimi nawapeleka wiki 2 na situmii mkaa, wakati mwingine natumia kuni, najaza magogo, natengeneza moto, nawawekea. Nafikiri mmeona ule mtanange nilokuwa nikipambana nao hapa kuhusiana na kuwawekea moto ili kuwe kuna joto ndani kwao. Kwa hiyo ninategemea tu na mazingira. Kama kwako kuna joto, basi unawawekea siku 3 tu. Wakishaanza tu kuchangamka unaachana nao. Lakini pia na magazeti nayo inategemea. Unaweza kuweka mara ya kwanza, baada ya siku 4 ukabadilisha ya pili, au siku 3 ukabadilisha ya pili, alafu basi. Au ukaweka tu siku 3 hizo ukatoa basi. Tunachotaka ni zile nyayo zao zikomae. Maana yale makapi ya mpunga yanakata. Wasitengenezwe vidonda kwenye nyayo zao. Ndio maana huwa tunaweka magazeti. Lakini ukiona wako vizuri, wamekuwa wajanja, wanaachana chana, basi unatoa. Ila kwa habari ya joto inategemea na climate ya kwenu, hali ya hewa ya kwenu. Kuna msimu wa baridi, kuna msimu wa joto. Sasa kama na wewe kwenu kuna msimu wa baridi kama huku kwetu, basi unawawekea moto hata wiki 2. Mimi hawa nimewawekea wiki 2 maana kulikuwa kuna baridi, hata mimi mwenyewe nilikuwa naogopa asubuhi kuamka kwenda kazini. So unawawekea moto ili kwamba waweze kukabiliana na ile hali. Lakini kama utaona kuna hali ya joto, unawekea siku 3 tu basi, siku 3 tu unawekea moto basi. Kuna mwingine ameniambia vifaranga hauwapi dawa ya paraffin, kama sikosei, sijui ni paraffin, sijui ni dawa gani nimeisahau. Mimi vifaranga nawapa dawa aina mbili tu ambazo nimewaambia, hizo ambazo kila siku nawaonyesha hapo, ndio hizo nawakuza nao mpaka wanaingia sokoni. Wakishafika kubadilishiwa kama ni Sasso na Kroiler, basi nawaanzishia minyoo baada ya miezi 2, nawaanzishia typhoid baada ya miezi 2, Naanzishia za mafua baada ya miezi 2, lakini kuanzia wanaanza mwezi wa kwanza, yani toka siku ya kwanza mpaka miezi 2 wanakunywa dawa hizo hizo mbili ambazo nimewaonyesha, ambazo ni antibiotic ya Trimafam pamoja na vitamini. Hizo tu mbili na dili nao, na hawafi vifaranga, hawafi kabisa. Nataka nikuhakikishie hilo. Kwa hiyo wewe fuata maelekezo, sikiliza video mwanzo mwisho, ili kwamba uweze kupata kitu kinachoeleweka, upate taaluma ambayo itakusaidia. Unasikiliza video nusu, alafu unakuja kuuliza maswali. Ukisikiliza video mpaka mwisho, unapata message ambayo mimi nimelenga wewe ikusaidie. Nimelenga wewe uisikie, uipate, ikusaidie. Lakini kama unasikiliza nusu nusu, huwezi kupata majibu. Na ujue kwenye comment siwezi kukujibu maswali kwa urefu. Siwezi kukujibu maswali kwa urefu. Nitakujibu tu maswali kifupi na hautanielewa. So wewe fuata maelekezo, fuata zile video ambazo mimi nakuelekeza kuhusiana na hizi dawa kwa kutunzia vifaranga. Hautasikia kifaranga chako kinakufa, kuku wako toka mwanzo mpaka mwisho unaoingiza sokoni, mambo yanakuwa shega. Mambo yanakuwa nini? Shega. Mambo yanakuwa nini? Shega. Mambo yanakuwa super. Haki ya Mungu. Baada ya wiki moja tunaanza kuwaingiza sokoni hawa. Nataka wawe wazito, wawe na manyamanyama. Si unaona hilo tezi hapo shingoni eh? Wachunguze vizuri. Unaona hilo tezi limeanza kutoka hilo? Basi ukiona hilo tezi hilo limeanza kutoka, ujue hicho ndo kidali sasa. Ujue huyu kuku sasa anaelekea kutengeneza nyama. Wewe angalie tu vizuri. Unaona eh? Unaona hilo tezi hapo shingoni hapo? Basi ukiona hivi tezi hilo, ujue huyo kuku sasa ameanza kutengeneza nyama. Hicho ndo kidali bwana. Kwa hiyo wewe tu fuga msimu wa msosi, msimu wa pesa ndo huu kiangazi hiki. Masika tunapata shida. Hiki kiangazi ndo masherehe mengi. Saizi magradu yameanza la saba, form 4, ubatizo, komunyo, kipaimara, harusi, mambo kibao kibao. Saizi ndo kumekucha hivyo. So wewe fanya hivyo. Ukiwa na swali drop comment hapo chini, nitakujibu tu kifupi. Kama unataka maelezo basi piga simu, namba yangu iko hapo. Mambo mengine super. Nawapenda sana jamani, nawapenda sana. Love you my people. Ciao.